Leo tupo katika mji wa kale kabisa uliopo katika mkoa wa Tanga, kusini mwa mji wa Tanga. Huu ni mji mashuhuri sana unaoitwa Pangani. Katika safari yetu hii leo tunazungumza kuhusu historia ya mji huu wa Pangani pamoja na historia ya Kiswahili kama mchango kutoka katika mji huu wa Pangani. Na kwa bahati tuna mwenyeji wetu ambaye atajitambulisha jina lake na yeye anafanya kazi gani, halafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Karibu mgeni wetu.
Kwa jina naitwa ndugu Severin Kizito, ni mwenyeji wa hapa Pangani na nipo kwenye jengo hili la urithi na utamaduni wa Pangani, Pangalisi. Kimsingi kama wanavyofahamu na watu wengi wanasikia kwa masikio ya watu kwamba mji wa Pangani una historia yake. Unaona, historia hii basi ni muunganiko wa matukio mbalimbali ambayo yametokea na kufanyika Pangani tangia kipindi cha zamani na kuifanya Pangani basi kuwa ni mji ambao una urithi ambao ni maridadi kabisa. Sasa tukianza kwanza na jina Pangani. Pangani neno la Kiswahili. Kuna mitazamo ambao natazama kwamba neno Pangani pengine imetokana na neno pangoni. Unaona? Sasa Pangani, pangoni, watu wanasema, lakini vile vile kihistoria, kwa sababu Pangani kumekuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yalifanyika, hasa matukio ya wageni waliokuja kufanya biashara, matukio ya kiukombozi, matukio ya kimaendeleo. Unaona, basi mchanganyiko ule ulibeba historia zake. Sasa kipindi kile cha zama za biashara hii, biashara ya utumwa, unaona, basi watu walikuwa wanakuja kununua watumwa, watu kutoka huko mataifa ya ughaibuni. Na hapa Pangani kulikuwa kuna sehemu ambayo basi walikuwa wakileta wale watu kutoka maeneo ya bara na maeneo mengine, basi wanapelekwa ile eneo kwa ajili ya kuangaliwa kama wako fiti. Unaona, sasa kile kitendo cha kwa kupangwa mistari, unaona, pangeni mistari. Sasa pengine neno lilibukia pale na kuifanya Pangani basi ijulikane kwa jina la Pangani. Nikianza na historia ya Pangani, kama mnavyoona mji wa Pangani upo karibu kabisa mwa pembezoni ya mto Pangani, lakini vile vile pembezoni mwa bahari ya Hindi. Sasa watu wengi walikuja tangia kipindi kile, pengine kwa sababu usafiri wa zamani ulikuwa ni wanatumia majahazi. Sasa majahazi yale yalileta watu mpaka kuja kufika Pangani, na pengine kutaka kwenda maeneo ya bara kwa kutumia mto Pangani, basi yaliwafanya kuweka makazi yao Pangani. Unaona? Sasa mambo yale yaliyofanyika kipindi kile na kufanya sasa watu wengi kuja Pangani kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, kwa shughuli mbalimbali za kiutawala nini. Unaona? Kwa hiyo zamani sana walianza kuja hawa watu kutoka bara la Asia. Unaona? Basi walikuja hapa na kufanya biashara zao na nini, na ikumbuke kwamba Pangani ilikuwa ni sehemu ya tawala za sultani wa Zanzibar. Unaona, sultani wa Zanzibar alikuwa na mamlaka na huu upande wa mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, hasa ukiangalia maeneo ya Bagamoyo, Pangani na maeneo mengine ya mwambao, basi sultani alikuwa na mamlaka nayo. Unaona, sasa watu walivyokuja hawa Waarabu, basi wakaweka utawala wao, lakini vile vile hata watu wa Pangani pia walikuwa na watawala wao. Unaona, kuna mamwinyi walikuwa Pangani.
Koma ni miongoni mwa watawala ambao walitawala Pangani. Lakini vile vile shughuli hizi sasa za kibiashara, biashara za pembe za ndovu, biashara za shanga, tafiti zinaonyesha kuna masalia ya shanga kadha wa kadha ambazo zilipatikana, unaona, na kuonekana kwamba kwa ni walikuwa wanafanya biashara sana za kipindi hicho, unaona. Kwa hiyo vile vile ile zama ikawa imepita, unaona, ikaja zama ya watu wa kutoka magharibi, wazungu. Wajerumani walifika Pangani na kukita utawala wao. Utawala huu walivyoukita hapa Pangani na walijenga jengo lao maarufu, jengo la Boma. Kwa hiyo lile jengo la Boma ilikuwa ni ngome yao na maeneo kadha kadha ambayo wameyamiliki kwa ajili ya shughuli zao za kiusalama. Naona kituo cha polisi sasa, zamani pia ilikuwa ni maeneo yao, maeneo ya Boma. Unaona? Sasa lakini wengi wa hawa Wajerumani walipofika, kuna watu waliwapokea, lakini kuna wengine hawakuwapokea, na ikapelekea basi kutokea migogoro ile ya kunyang'anyana madaraka. Kila mtu ukimuuliza Pangani, watu wengi sana wanafikiria Bushiri bin Salim. Sasa Bushiri bin Salim yeye alikuwa kinyume na Wajerumani, aliupinga ule utawala wa Kijerumani. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanaharakati wa kwanza kupigania uhuru wa Tanzania. Basi kulitokea vita ambao tulipiganwa hapa Pangani, lakini mwisho wa siku Bushiri bin Salim alishindwa na akawa amenyongwa hadharani maeneo ya sasa Pangadepo, na akazikwa maeneo ya Malindi Street. Malindi Street kipindi hicho ilikuwa ni eneo ambako kunazikwa watu walionyongwa, unaona. Sasa Malindi Street ilikuwa ni maeneo ambao walizikwa watu ambao walikuwa wananyongwa. Sio Bushiri peke yake alionyongwa, watu wengi walinyongwa ambao walijishughulisha na shughuli mbalimbali za kishirikina na nini, pia walikuwa wananyongwa na Wajerumani. Kwa hiyo mambo haya ya utawala, lakini vile vile kuna mambo ya kiuchumi. Tunazungumzia biashara zilizofanyika Pangani, nimezungumzia biashara ya utumwa, unaona, lakini vile vile shughuli za kilimo, unaona. Wajerumani walipofika walianzisha mashamba ya mkonge. Bwana mmoja Dr. nimesahau kidogo jina lake, alienda mji mmoja unaitwa New Catan huko Mexico, unaona. Sasa kwa sababu kipindi kile kule New Catan walikuwa wanalima mkonge na walikuwa hawaruhusu kutoa mbegu pale. Sasa yeye alifanyia, aliiba, alifanyia smuggle, akaificha kwenye tumbo la mamba miche kama 100, akasafiri nayo akaja mpaka Pangani. Basi akaipanda kwenye mji mmoja wa Kikokwe, na zile mbegu zikakua na kufanya sasa Pangani kuwa ni mji ambao zao la mkonge lilishamiri sana. Kwa watu walikuja Pangani kama manamba, unaona. Basi walipokuja Pangani kama manamba kufanya shughuli hizo mbalimbali za mkonge. Lakini hawa watu walikuja kama manamba, walitoka maeneo mbalimbali. Walitoka maeneo ya nyanda za juu kusini, walitoka maeneo ya Kigoma, walitoka maeneo ya kanda ya kati Dodoma, walitoka maeneo ya Sumbawanga. Sasa wale watu walikuwa na lugha zao. Sasa lugha ambayo iliwafanya waweze kuwasiliana Pangani lugha gani? Basi Kiswahili ndio kilitumika kwa ajili ya kama mawasiliano ya lugha ya watu hawa ambao walitoka katika tamaduni tofauti tofauti.
Sasa wenyeji wa Pangani hasa wa asili ni wanazungumza lugha gani?
Pangani kuna takriban makabila 25 yako hapo, unaona. Lakini kabila la wenyeji wa Pangani naweza nikasema kuna Wazigua. Wazigua wanapatikana, Zigua ni Handeni.
Ndio.
Kuna Wabondei. Wabondei wanapatikana Mkuzi, Muheza nadhani. Unaona? Ni makabila ambayo ni jirani. Lakini kwa hapa Pangani asilimia kubwa ya watu waliofika Pangani mara ya kwanza basi walikuwa ni watu walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti.
Sasa labda tuangalie je, kuna mchango wowote wa hao wageni au maneno yoyote ambayo tunajua yapo katika Kiswahili ambayo yanatoka katika haya makabila mbalimbali?
Kama unavyofahamu kwamba Kiswahili pia ni Kibantu. Lakini tafiti zimefanyika. Kuna watafiti walikuja kufanya tafiti za lahaja za Kiswahili.
Ndio,
Unaona? Na lahaja hii ya mwambao, lahaja ya Kimtang'ata.
ndio,
Watafiti walikuja kufanya, miongoni mwa watafiti nafikiri ni Profesa Mtembei, ndio. Profesa Mtembei walikuja kufanya tafiti hizo na Profesa Shani walikuja kufanya tafiti hizo za masuala ya lugha.
ndio.
Unaona? Sasa kwa ukizingatia uhalisia wa makabila ya Kibantu na muunganiko wa lugha ya Kiswahili, pengine unaweza kaona ule kukopana kwa maneno ya Kibantu na Kiswahili, lakini pengine ndo kulirahisisha au ilirahisishia watu wa maeneo tofauti tofauti kuweza kuzungumza kwa pamoja lugha hiyo.
Sawa. Sasa tuangalie swala zima la utamaduni, kwa sababu tunajua lugha ni utamaduni.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza kutueleza nini kuhusu utamaduni wa wenyeji wa hapa ambao sasa tuwaite ndio Waswahili wenyewe katika maisha ya kawaida?
Kimsingi Pangani kuna urithi wa utamaduni naweza nikasema wa aina mbili. Kama mnavyofahamu kuna urithi wa ukuta. Urithi unaoshikika ni kama haya majengo na nini na maeneo mengine, miti, ni urithi unaoshikika. Lakini vile vile urithi usioshikika kiki, yani hauwezi ukasema kwamba naweza kukamata, ni urithi. Sasa Pangani ina muunganiko wa huo urithi. Kwa hiyo, na kama unavyofahamu kuna jamii kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yamebeba uhalisia wa urithi. Kwa mfano, utazungumzia masuala ya shughuli za kidini, shughuli za kidini zinazofanyika, lakini vile vile utazungumzia shughuli za mambo ya matambiko yanayofanyika, lakini vile vile utazungumzia mambo ya naweza kusema ni kiki Kiswahili vizuri, mambo yanayobeba uhalisia, mambo kama mambo ya kiukombozi. Naweza nikasema mtu anapokuja kusikia mambo ya uhuru, mnara wa uhuru, moja kwa moja kuna kitu ambacho nakifikiria ndani yake. Kwa sasa nafikiria vitu vyote hivi kimsingi vinawaunganisha watu wa Pangani, kuwafanya wawe na muonekano wao.
Katika huu urithi umezungumzia masuala ya matambiko. Je, kuna sehemu zozote ambazo hawa wenyeji walikwenda kutambika ambao mpaka sasa zinaheshimika katika mji huu?
Ndiyo, Pangani kuna maeneo kadha wa kadha ambayo yanafanyika matambiko. Sio matambiko peke yake, hata mikusanyiko mingine ya kidini. Kwa mfano, utaona kuna maeneo ambayo kuna minara ya maulidi, watu wanakusanyika. Unaona, ni urithi ambao usioshikika wa dini ambao wamerithi watu hawa. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo watu wanaenda kutambika kwa imani zao. Unaona, mfano mzimu wa Kibibi. Mzimu wa Kibibi huko Kikumbwi. Sasa watu wanaenda kule kwenda kutambika, kwenda kuongea na miungu yao nini. Na maeneo mengine nimetaja kwa uchache, lakini maeneo yako mengi ambayo yanaunganisha pale. Lakini vile vile kuna Ngoma. Kama ninavyosema, Pangani ni mji ambao una makabila tofauti kadha wa kadha. Kuna ngoma za Kimakonde, kuna Wagogo, ngoma za Kigogo. Sasa huu ni urithi ambao watu unawafanya watambulike kwa pamoja. Lakini vile vile kulikuwa kuna changamoto.
Ndio.
Naweza nikasema kama unavyofahamu, urithi wako na urithi wangu unaweza ukaleta changamoto. Mimi ninachokiamini unaweza ukawa hukiamini.
Kweli kabisa.
Unaona? Na ndio sasa tukaona Pangani kila mmoja auelezee urithi wake. Kama unavyofahamu, Pangani ni jamii yenye kabila zaidi ya 25 yako Pangani. Kila mmoja auonyeshe urithi wake na kila mmoja authamini urithi wa mwenzake. Mimi Makonde nikicheza ngoma yangu, Mgogo au Mzigua asije akaona ngoma za Kimakonde bwana. Kwa hiyo sasa urithi uwaunganishe watu pamoja.
Sawa kabisa.
Ndio.
Sasa katika haya yote, na tunazungumzia juu ya historia ya nyuma kidogo ya mji wa Pangani. Je, kuna tafiti zote za kuchimba chimba ili kupata labda umri wa huu mji?
Jengo hiki, kituo cha urithi na utamaduni wa Pangani kinashirikiana na watu kadha wa kadha, wataalamu wa kutoka vyuo vikuu na kuna tafiti ambazo zinafanyika. Hata details zote zilizoko pale, machapisho yote yamefanyiwa tafiti mbalimbali, unaona. Lakini vile vile kuna hii elimu ya mapokeo kutoka kwa wazee wetu wa Pangani wanavyoelezea mji wao wa Pangani. Sasa tafiti zinafanyika, watu wanafanya uchimbuaji wa kiteknolojia na wanaweza kufahamu ukongwe wa mji wa Pangani kupitia mabaki, kupitia masalia ya vitu ambavyo vinaonekana. Mfano, walichimbua wakapata hizi imported ceramics za kutoka Gujarat, India. Ni mahusiano tosha ambayo tunayaona ya Pangani na miji ya ughaibuni. Lakini vile vile kuna vyungu vilivyochorwa, vilivyochongwa, vilivyonakshiwa tofauti tofauti. Unaona? Sasa vinatuonyesha kwamba kumbe Pangani kuna vyungu vya wapi? Vya Zanzibar, vyungu vya Kimakonde, vyungu. Kwa hiyo watafiti wanafanya tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha ukongwe wa mji wa Pangani. Tuna mabaki mengine yanayoshikika, lakini vile vile tuna picha za mji wa Pangani wa zamani. Hali kadhalika tuna michoro ya watoto wanavyoyaona majengo ya Pangani kwa macho yao. Lengo lake ni kuamshia ari watoto kuweza kujua thamani ya urithi wao. Urithi unaanzia nyumbani. Lugha yangu ya Kiswahili nikishindwa kuithamini mimi, mtu mwingine hawezi akaithamini. Kwa hiyo sasa tunapandikiza hii hali kwa watoto kuweza kukua wakiuthamini urithi wao. Pangani ni mji ambao una historia. Kwanza kabisa kuna majengo ya kale. Majengo ya kale, kuna majengo haya ambayo yamebeba historia. Kwa mfano, jengo la Forodhani, jengo la Forodha, unaona, lakini kwa ni kituo cha kibiashara, watu wanakuja kufanya biashara pale, unaona. Lakini vile vile kuna majengo kama jengo la Boma House, unaona. Hili jengo la Bomani ni jengo ambalo limejengwa kwa, unaona, mlango ukiuangalia pale umenakshiwa choro ambayo ina maana yake kimsingi, yaani ule mlango wake umechongwa kwa ustadi wa hali ya juu sana kwa mahadhi ya tamaduni tofauti tofauti, unaona, utaona. Lakini kuna ukiona kwenye mlango wa boma pale kuna minyororo ipo pembeni, kuna samaki, michoro ya samaki, mananasi, ina maana yake, unaona. Lakini vile vile kuna jengo la Abdulsalim.
Salim. Huyo alikuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa wa Kiafrika ambaye alipewa uliwali. Unaona, Wajerumani walivyomshinda Bushiri bin Salim, basi yeye alipewa uliwali wa kwanza Pangani. Kuna maeneo ya kiutawala. Wajerumani walipofika walijenga mnara wao kwa ajili ya utawala wao. Unaona, aliweka picha ya Bismarck. Lakini Mwingereza alipokuja baada ya vita vya kwanza vya dunia, ile picha Bismarck aliitoa. Unaona? Sasa ule mnara ukabaki. Sisi tulipopata uhuru tukajenga mnara wetu pia wa uhuru pembeni. Unaona? Lakini vile vile Pangani ni miongoni mwa eneo ambayo vita vya kwanza vya dunia vilipigana. Unaona? Vita vya kwanza vya nini vilipigana. Kuna ngome ya Wajerumani walijenga ipo kule, mnara wao wa ulinzi, kwamba basi wakiwa wanakuja adui na majahazi yao wanawaona. Unaona? Kuna mitaa, mtaa Uhindini, unaona? Kuna mtaa Uhindini wa zamani, Old Indian City, ambao tuliopo sasa. Nafikiri ilikuwa ni mtaa wa Uhindini wa zamani. Majengo yalikuwa majengo kadha wa kadha yamebomoka sasa. Na mtaa wa Uhindini mpya ambao upo sasa. Unaona? Haya majengo yamejengwa mwaka 1880. Ukienda mtaa wa Uhindini kuna jengo lipo limeandikwa 1910 hivi karibuni. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo vinapatikana pia. Vichimbulizi ukaviona, vichimbulizi ni mathalia ya vitu ambavyo walitumia watu zamani. Sisi hapa watafiti wataalamu walivichimbua na kavipanga kwa vizazi, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Vina maelezo yake in details, unaona? Lakini vinaonyesha mabadiliko ya watu tofauti tofauti walioishi Pangani. Vinatusaidia. Utaona mifupa ya samaki aina ya papa. Kizazi cha kwanza ilikuwaje? Mbona mingi sana kuliko kizazi cha hivi karibuni? Labda pengine baadaye papa hawatakuwepo. Unaona? Kwa sasa inatusaidia kwa namna hiyo. Lakini vile vile kuna picha za Pangani ya kipindi hicho. Ukija upstairs utaona zipo ukutani picha nyingi sana kadha wa kadha. Hizi ni picha za Pangani ya kipindi hicho, kipindi cha utawala wa Kijerumani. Tulizipata kwenye archives za Ujerumani, Frankfurt. Unaona? Basi tukaziinstall. Zingine zina maelezo, zingine hazina maelezo. Lakini zote zilipatikana katika faili la Pangani.
Haya, tunakushukuru sana kwa maelezo haya mazuri yaliyojaa elimu ya hali ya juu ambayo yatatusaidia kuwasukuma, hasa kama ulivyozungumza, watoto kurithi utamaduni wa Mtanzania, utamaduni wa Kiswahili, utamaduni wa mtu wa Pangani. Kwanza tuanze na watoto, watoto tuendelee kuwaachia rasilimali